Tarehe 4 mwezi wa kwanza 2023 ndo tulifika Tanzania, timu nzima ya TOOFINE Production, kwa sababu ya kushuti series ya Najisikia Kuua Tena. Hiki ni kitabu kilichoandikwa na marehemu Ben Mtobwa, kwa wale ambao wanavifahamu, ambao wamesoma vitabu vya Joram Kiango. Na hiki cha Najisikia Kuua Tena ni kimoja wapo katika collection za Joram Kiango.
Project inayoendelea ni Najisikia Kuua Tena kutoka familia ya TOOFINE Pro. Tuko hapa na wakati huu casting wanakwenda location,
Behind the scene.
Watashoot, watafanya kitu kizuri. Tunamwomba Mungu ili kazi iwe bora na tunaamini kwamba mambo yatakuwa poa. Tuko hapa kwa ajili ya kazi.
Tanzania ni nchi nzuri, inavutia, ni nchi ya amani, na hata watu wa pale wa Tanzania pia ni wakarimu sana. So hii ilikuwa ni kitu ambacho kilitupatia sisi urahisi kufanya kazi. Japokuwa ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kufanya kazi katika mazingira tofauti.
Najisikia kuwa, najisikia kuua ua tena, najisikia kuwa, na siwezi jizuia, najisikia kuwa, najisikia kuua ua tena, najisikia kuwa, na siwezi jizuia.
Why?
Tutakutana tu pale kwenye
Wait, unamuona?
Ah, bado kazi yangu sijamaliza jamani.
Okay, well, tuko na TOOFINE Production huku Morocco kwenye Najisikia Kuua Tena, and tuko na the most beautiful lady called Machozi, and here she is. Oh, eating sukari. And we're having the most intelligence here. Anajiita, I don't know. I don't know what's the cop.
Oya,
Unacheka, usicheke. Unataka nini bwana?
Oya.
Oh.
Yaani mimi ndo
Kitenge tatizo lako nalijua, jikaze.
Stand by. Action.
Machozi, unatoka katika nyumba hii au hautoki?
Mwanaume hatakiwi kutumia nguvu sana kwenye kuongea.
Na siwezi jizuia. Oh, hey.
Director Uswahilini tuko kazini, au sio? Tunafanya maajabu nini katika kazi yetu ambayo hatujui itaonekana lini nini. Sema nini? Tukutane kule kule tunakutana ni sokoni, sehemu pekee ambayo watu wanakutana peke yake, na sio maneno. Tupige kazi ili tupate mkwanja, au sio?
Na changamoto zilikuwepo nyingi sana. Najua tutakuonyesha baadhi tutakapozidi kuitazama hii video, utaona baadhi ya changamoto tulizozipitia. But watu walikuwa wamejiandaa vizuri, kuanzia wasanii walikuwa wamejiandaa vya kutosha, timu nzima production imejiandaa vya kutosha. Na hiki ni kitu ambacho tulianza kujiandaa before Januari.
Okay, hapi? Changamsha mkono kidogo makeup.
Ah, mimi sinamchezesha tu. Mchezesha mama.
Ataongea tu.
Ah.
Unamchezesha nani?
Thank you.
Hapi?
The makeup kwenye ubora wako.
Kwenye ubora wangu.
Haya mama.
Bye, tuchangamke, mechi zinakata hizi.
Unaniona kumbe mwanangu unaniona. Hello, tukiki hapa nikiwa kwenye project za TOOFINE Pro.
Tayari.
Stand by.
Miezi 4 kabla ya hapo tayari ni tulitumia huo muda kwa kufanya maandalizi makubwa sana ambayo yaliyofanyika, watu waliumiza vichwa sana. Hapa kuna timu ambayo ilikuwa ni tokea Denmark, alafu kuna timu ambayo imetokea ilikuwepo hapo kwa Tanzania. Tanzania tulikuwa na production manager alikuwa ni Omari Jama Masazi.
Hello, mambo vipi? Naitwa Masazi, ni production manager wa hii project tunaenda kufanya hapa. Project yetu inaenda kwa jina la Najisikia Kuua Tena. Ni vitabu vya Mr. Benny Mtobwa. Ni project after project. Sitaki kuongea sana, lakini nataka kusema ni kwamba kaeni tayari muendelee kufuatilia katika media, tutawataarifu soon tunaenda kuirusha wapi.
Na alafu kulikuwa na assistant director alikuwa ni Neema Beni Mtobwa.
Naitwa Neema Beni Mtobwa. Tuko kwenye project ya tamthilia ya Najisikia Kuua Tena, lakini katika project hii tunafanya vitengo tofauti tofauti. Tunaanza na dada Jamila hapa
Ambaye mimi nani yake pia.
ambaye ni makeup artist. Atajitambulisha kwa Kiswahili anaitwaje?
Bwana, naitwa Fadhili Meta na Ndonde, unaweza kuniita Nanzonze. Kwenye project tunacheza kama Abdalla, ni Sergeant Abdalla. Tupo location hapa kituo cha polisi Tabata Sanene. Hiki kinaitwa kituo cha nini? Polisi jamii. Polisi jamii Ugombolwa, ambapo tunaenda kucheza sini ya Mr. Kambora. Kambora ni inspector, namuita Inspector Kombora. Tutaifanya hapa, lakini pia niko na timu ya watu tofauti tofauti. Niko na Tajiri Neema hapa. Yeye ndo tajiri tu. Yaani jambo lote linalohusiana na hela naonaga mara nyingi anatoa. Kwa hiyo ndo bosi wetu. Lakini pia tuko na Jamila, unaweza kumuita Jams. Si ndio? Huyu ndo makeup artist. Hiyo pipi anakula nimenunua mimi. Pipi ambayo anakula nimenunua mimi. Kwa hiyo ni vyema mkalijua tu hilo. Wakubwa washanielewa.
I dag skal vi til at filme scene 37, 57 er det, og vi nåede det ikke lige i går, så vi tænkte, at vi lige kunne tage det i dag, og det er en søndag.
Na sio feri. Hii sio feri, kama sijui kama feri kuna ile nyingine ya mtumbwi. Sasa sijui kama feri yenu na mtumbwi ni sawa. Sema mtumbwi na feri ni sehemu moja.
Si pale pale chini pale feri wanatumia
Klokken
Sasa
mitumbwi ipo kibao pale.
er, ja, hvad er klokken?
hapo napo pana kibali kwenye mitumbwi.
Wapi?
Omkring klokken 3-4 hernede.
Lile eneo yote ni moja ujue. Yaani maana yake pale huwezi kutumia lile eneo mpaka uruhusiwe then maana kwenda kufuata kile kibali siku kwa ajili ya feri.
Solen skinner. Vejret er fantastisk. Vi har gode mennesker omkring os.
Yaani maana yake pale hawakupi limits. Sijui umeelewa?
Gode mennesker, alle sammen.
Kwa sababu akikupa limit
Og den høje der, den flotte mand, der sidder lige dernede, han hedder Choppa, Choppa! Ja.
Yo, yo, it's your boy Don Chopper right here.
Hapa ni kituo cha polisi, ni kituo kidogo cha polisi ambacho tuliomba sababu ya shooting na bahati nzuri tukapewa, lakini changamoto ikaja kuwa ni kwamba muda ukawa ni mdogo. Tuliomba siku moja, lakini sasa ukija kuangalia sini ambazo tulikuwa nazo zilikuwa ni ndefu, za Kombora na Abdalla zilikuwa ni sini ndefu sana, script zake zilikuwa ni ndefu, muda ukaja kuwa mdogo. Sasa na kama unavyojua sehemu za serikali kidogo huwa zina ugumu sababu ili ukubaliwe lazima makaratasi yawepo, watu wasaini. Lakini kwa bahati nzuri yule ofisa ambaye alikuwepo siku hiyo aliona juhudi zetu na akatuelewa, akatukubalia turudi siku inayofuatia.
Na waliwali nini? Mswahili hataki masiara.
Kachumbari, zagazaga, mapochopocho,
Mwanaume hatari kuna kuku. Umo kuna kuku.
chai mo extra tu ya kutupa nguvu.
Elisha hata kuongea utaki mwanangu uongo.
Sikia njaa.
Najua kama unahisi njaa.
Bwana tunarekodi sini mwanzo mwisho, hajawasha sauti. Tunamaliza. Nakwambia njaa sio mchezo.
Sauti iko off.
Nakuja kuomba samahani, jamani samahani.
Mimi pale kipande changu alikuwa ananicheka.
Njaa mbaya.
Bahati nzuri ilikuwa ni
Ingekuwa ndefu ile.
Wakina Bazile.
Watu washangaika huko hapa.
Jamani, ni sana watu.
Maisha safari ya gizani, tena uishia mavumbini. Utacheka utalia duniani, chunga usianzishe tafarani. Maisha safari ya gizani, tena uishi.
Anakuwa kama unga. Alafu unayapiga hivi, unapata ile kumbi kumbi yake, unatia kwenye mafuta yako unayotumia kama lotion, kama mafuta. Alafu unapaka mwilini. Kama ulikuwa usalimiwi utasalimiwa, kama ulikuwa utongozi utatongozwa.
Ah, mama mshirikina huyu.
Kwenye hela dawa ile ya kutaka. Jambo hili.
Sasa
Hili la kusalimiwa hili.
Alafu mimi ni katibu wake, umesikia? Mama, mimi katibu wake, kama una maelezo mengi.
Unaona ndio kutoa nini?
Haya, nataka niwatoe pale makaburi yamejaa mengi.
Pige Wote mlikuwa mkosa adabu.
Maua mazuri sana.
Nataka wakangoe pale makaburini. Walete. Sasa mimi siwaambia. Naambia dawa vidonda vya tumbo leteni. Kwa hiyo ndio ukienda kwa ganga kijana wanakula hela nyingi kwa maua hayo.
Oh, hey. Mimi binadamu mwenye nyama na damu, ila kwa sasa ndo malaika zamu, yeah. Ah. Thamani ya uhai naijua, ila kwenye kisasi napungua, iwe kwenye jua au kwenye mvua, nachinja kabisa na si rahisi kujua, yeah. Ah, thamani ya uhai naijua, ila kwenye kisasi napungua, iwe kwenye jua au kwenye mvua, nachinja kabisa na si rahisi kujua, yeah. Najisikia kuwa kuwa, najisikia kuwa ua tena, najisikia kuwa kuwa, na siwezi jizuia, najisikia kuwa kuwa, najisikia kuwa ua tena, najisikia.
Usiku tele.
Yeah.
Tunatoka kushuti.
Mambo yameenda fresh.
Mambo yameenda fresh.
Huu ni mtaa gani?
Mwananyamala, maeneo ya hospital sijui niseme.
Hospitali huko chini mtaani sijui.
Yes.
Kuna jina lake? Kuna sehemu kuna kibaa fulani hivi naogopa watu kupeleka
Watu wako wengi hapa.
Kwa ndani ndani huko. Yaani, nilikuwa nazunguka.
Kawaida tu. Ah, muda wa usiku kama huu tuna back home because we come from location, na hivi tuko kwenye usafiri tunarejea nyumbani. Pilika pilika za mjini Dar es Salaam ndo kama hizo zinaendelea.
Sio kameramani, ni driver tu, mtu wa kawaida.
Niko na dereva wangu hapa.
Eh.
Yeah.
Tunarudi nyumbani nini, mambo yameenda poa.
Kama hivyo mitaani ndo kama hivyo. Yes.
Alafu pia alioigiza kama Joram Kiango mwenyewe ni Paulo Mtobwa. Paulo Mtobwa ni mtoto wa Beni, ni kijana wa Beni. Alafu pia kuna alioigiza Kitenge. Kwa wale ambao wameshakisoma hiki kitabu, watakapokuwa nasikia majina haya nafikiri atakuwa sio mageni katika masikio yao. But alioigiza kama Kitenge, huyu jamaa anaitwa Feruzi, na alikuwa katika timu ya production pia. Alikuwa yeye ameandika skripti ya kitabu, so na alikuwa ni member wa timu, ila ameigiza pia sehemu ya Kitenge na ameifanyia vizuri sana.
Yes. Rudieni tena, hakujakaa vizuri kwenye vicheko na nini hapo. Tuanze kwanza. Vicheko visionekane sana fake. Action. Cut. Kitenge ulikuwa unacheka.
Nianze nacheka kwa
Yeah. Jamila unatokea huko.
Njoo anzia.
Ah, sorry, nani? Irene. Stand by.
Okay.
Action.
Sheri, Sheri, Sheri. Sheri.
Sikia na siwezi jizuia. Oh, hey. Mimi binadamu mwenye nyama na damu, ila kwa sasa ndo malaika zamu, yeah. Ah. Thamani ya uhai naijua, ila kwenye kisasi napungua, iwe kwenye jua au kwenye mvua, nachinja kabisa na si rahisi kujua, yeah. Ah.
Yes, hapa tumefika ni chumba cha Bazile. Na hii location anakuja Abdalla na Ashura kuja kupaulizia kwa Bazile, na hapa nyuma yangu ndo mnapaona hapo geto kali hili la Bazile mwenyewe mwenyewe. So hapo tuna wako pale Abdalla, Ashura na Abdalla wanafanyiwa makeup ili action iendelee, na Mr. Mswahili yuko pale ana set mitambo yake.
Thamani ya uhai naijua, ila kwenye kisasi napungua.
Pia kwenye production tulikuwa na kamerameni wawili, alikuwepo Mtu Kiki, afu alikuwepo pia na jamaa anaitwa Mswahili. Hao walikuwa ni makamerameni. Alafu director ilikuwa ni mimi Elisha Silvanus, continuity person ambao pia alikuwa ni producer, naye ilikuwa ni Kunse Matias Bubasha, huyu tumetoka naye Denmark.
Leo tuko hoteli inaitwa Villa Dai. Tumekuja hapa kushuti scenes moja zinahusu Abdalla na Ashura. Abdalla mnamjua ni mweusi sana, na dada Ashura ni mrembo, na wale pale wako tayari kushuti. Så og det sted, vi er faktisk, det er faktisk det er lækkert hotellet. Så hvis der er nogen fra Danmark, som tænker, at de gerne vil til Tanzania og være på et dejligt hotel, som er tæt på strand, så er det et perfekt hotel. Så I skal være mere end velkommen her på Villa Dai.
Mimi binadamu mwenye nyama na damu, ila kwa sasa ndo malaika zamu, yeah. Ah. Thamani ya uhai naijua, ila kwenye kisasi napungua, iwe kwenye jua au kwenye mvua, nachinja kabisa na si rahisi kujua, yeah. Ah, thamani ya uhai naijua, ila kwenye kisasi napungua, iwe kwenye jua au kwenye mvua, nachinja kabisa na si rahisi kujua, yeah. Najisikia kuwa, najisikia kuwa ua tena, najisikia kuwa, na siwezi jizuia, najisikia kuwa, najisikia kuwa ua tena, najisikia kuwa, na siwezi jizuia. Hey yeah, hey yeah. Furaha yangu kuwa, burudani yangu kuwa ua tena, starehe yangu kuwa, na siwezi jizuia. Furaha yangu kuwa, burudani yangu kuwa ua ndo starehe yangu kuwa, na siwezi jizuia.